Mtazamaji, na tukiendeleza taarifa inayofungamana na hiyo, akiwahutubia Wakenya muda mfupi baada ya kuapishwa, Rais William Ruto ameonekana kukata tamaa na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wakati wa uongozi wao, huku akimpa wito naibu wake mpya Profesa Kithure Kindiki kumsaidia kuendesha serikali inavyostahiki na mwongozo wa katiba. Rais amewataka viongozi wote kuitumikia Jamhuri ya Kenya na Wakenya pasipo ubaguzi.
Rais William Ruto amemrai naibu wake mpya Profesa Kithure Kindiki kumsaidia katika kutimiza ahadi zake kwa Wakenya kuendeleza ajenda ya taifa. Kauli yake ikionekana kumnyoshea kidole cha lawama aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, na pengine kwa mara ya kwanza kabisa kuzungumzia kile huenda kilisababisha wao kuchukua njia panda.
My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing.
Ruto alijitangaza kuwa mpweke ndani ya serikali yake kwa muda wa miaka 2.
I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years.
Rais alitoa changamoto kwa viongozi kote nchini kutumikia Wakenya bila upendeleo, akibainisha kuwa hakuna kiongozi hata mmoja ambaye ni mkuu kuliko katiba. Hili likionekana kwenda kinyume na matamshi yake naibu wake wa zamani Rigathi Gachagua, ambaye aliitaja serikali ya Kenya Kwanza kama kampuni ya wadau, ukipenda stakeholders.
We are not here to serve ourselves or our families or our communities or our regions or our villages. We are here to serve the Republic of Kenya and the people of Kenya.
Ruto alisisitiza kuwa kushindwa sio chaguo katika kutekeleza ajenda ya utawala wake na kumtaja Kindiki kama chaguo bora katika kufanikisha hilo.
I want to commit to support and assist you together with the other colleagues in government to realize a Kenya that has even greater opportunities, a more inclusive Kenya, a more democratic Kenya, and a more transformed Kenya.
Ruto alimtajia Kindiki kazi za kwanza atakazozitekeleza kama naibu wake, ikiwemo kushughulikia ufanisi wa elimu, nishati na kadhalika.
On university funding and higher education funding, we have a huge program that today our farmers across Kenya have access to fertilizer. We have a huge program on expanding our irrigation. We have a big program on what we are doing. We need your voice and we need the voice of those of us in the executive to provide leadership and to see to it that indeed we achieve what we wrote into our constitution.
Wakati wa hafla hiyo, Kindiki aliahidi kutekeleza majukumu yake kwa bidii, akimhakikishia Rais Ruto kwamba atatoa usaidizi unaohitajika ili kuendeleza maendeleo ya nchi.
And therefore there is no reason going forward why any person from anywhere, from whatever community, creed, religion, should not aspire to become anything in our country.
Linda Alela, TV47.